Na mtazamaji, sasa hivi tuingie katika mjadala wetu ambapo leo tunataka kuangazia swala hili zima kuhusu uavyaji mimba humu nchini. Tunayo maelezo ambayo tumekuandalia kuhusiana na jinsi hali ilivyo humu nchini kuhusiana na swala hili zima, ambapo takwimu zinaonyesha kwamba mwaka 2012 pekee takriban wanawake 400,000, karibu 500,000 waliavya mimba humu nchini na 120 laki kati yao walitafuta huduma za matibabu hospitalini, na wengi wao wanafariki kutokana na athari zinazosababishwa na uavyaji mimba kinyume cha sheria. Je, tatizo liko wapi? Na tunataka kuliangazia swala hili. Tuko na Martin Onyango ambaye ni afisa mkuu wa kisheria katika center, ama ni mshauri?
Ni mshauri wa kisheria.
Ni mshauri wa kisheria.
Naam.
Shukran sana kwa kuwa nasi hii leo. Kwa hivyo tunapoangalia visa hivi vinazidi kuongezeka, uavyaji mimba kila kukicha, watu wanafariki kila kukicha, ni kwamba hatuna ufahamu kuhusu sheria zilizopo au ni kutojali au ni ulegevu katika asasi husika?
Asante Zubeida. Kabla hatujafikia mambo ya uavyaji mimba, pengine kuna mambo matatu inafaa tusherekee kama wale ambao wanatetea haki za afya, haswa afya ya uzazi, reproductive rights. Jambo la kwanza ni lile umezungumzia ambayo imefanyika bungeni ya kwamba ndiyo wabunge wamefuata mkondo wa mahakama kutambua ya kwamba ni kinyume cha sheria kushika miili katika hospitali zetu watu wanapoaga. Jambo la pili ambalo limefanyika pia ni jana Wizara ya Afya imepitisha zile kanuni ambazo zafaa zifuatwe wale ambao watu wanapotafuta matibabu baada ya kutoa mimba. Jambo la tatu ambalo ni kuu sana haswa kwa wale ambao wana imani za kidini ni kwamba mwanzo wa wiki hii kongamano la maaskofu kule Roma wamepitisha kwa kauli ya kwamba ile dhulma ya kimapenzi dhidi ya wanawake na wavulana wadogo kwenye mojawapo ya makanisa kuu duniani ya kwamba itachukuliwa hatua. Ukitazama haya yote inakuonyesha ya kwamba dunia nzima inapea reproductive rights ama afya uzazi kipaumbele. Tunatambua ya kwamba ndiyo haki za afya kwa jumla ni muhimu, lakini reproductive rights zinachukua sehemu muhimu sana kuhakikisha kwamba tuna improve mambo ya afya katika jamhuri letu. Tukirudi kwa mambo ya uavyaji mimba, swali lako ni je, ni kukosa ufahamu ama nini inafanyika? Kuna mambo mengi yanachangia utoaji wa mimba kulingana na sheria ama kinyume cha sheria, na wale wahudumu ya afya watakueleza ya kwamba mimba pia yaweza toka yenyewe, ile kwa kizungu wanaita ile spontaneous abortion, ama ichangiwe na intervention ya binadamu. Na jambo ambalo huleta tatizo sana, tukiangalia kwa upande moja afya kama haki ya wananchi, ni kwamba ile information, ujumbe inayofaa iende kwa wananchi kwa mambo ya afya, haswa kwa mfano mambo ya utoaji wa mimba, ujumbe huo haipatikani. Na ni jukumu la nani kutoa ujumbe? Ni jukumu la serikali, ni jukumu la idara ya afya, jinsi inavyotoa elimu, kuhusu kwa mfano mambo ya ukimwi, hatari za ukimwi, jinsi ya kujikinga. Vile vile inafaa itoe elimu kwa umma kuhusu utoaji wa mimba, jinsi unaweza zuia mimba. Na tusisahau ya kwamba tunapozungumzia afya ya uzazi, reproductive rights, tunazungumzia toka mwanzo, kabla mtu apate mimba, akishapata mimba, kwenda kliniki kwa mama mjamzito, kupata kuzaa, utunzi wa mama baada ya kuzaa na hadi utunzi wa mtoto. Utoaji mimba kulingana na sheria ni mojawapo tu ya zile huduma za afya uzazi ambazo mtu anaweza pata katika Jamhuri ya Kenya.
Naam, na tunapozungumza kuhusu utoaji mimba na yale ambayo maelezo mtu anahitaji anapokuwa mjamzito, wakati mimba labda inamweka hatarini yule mama, kuna hizi kanuni ambazo zimepitishwa hapo jana na kuidhinishwa na Wizara ya Afya. Labda tueleze zaidi, kanuni hizi zinazungumza kuhusu nini haswa?
Asante. Kanuni hizi zimepitishwa na Wizara ya Afya Kwa kutekeleza ile wajibu ambayo iko nayo. Tunajua ya kwamba haki ya kupata huduma za afya ni haki ya kila mwananchi kupitia kipengee cha 43 ya katiba ya Kenya. Jukumu ya serikali, jukumu ya idara ya afya basi ni aidha iunde sheria ama itengeneze sera ama itoe maelezo ama itoe zile tunaita guidelines ambazo zitawaongoza wahudumu kutoa huduma za afya. Umuhimu wa zile guidelines ambazo zilipitishwa na Wizara ya Afya ni kwamba zinatoa msingi wa kufanya ile tunaita training, kusomesha wahudumu wa afya. Na hapa tusisahau ya kwamba katiba yetu inasema wale ambao wako na uwezo ama wako na jukumu ya kutoa huduma za kutoa mimba ni madaktari, ni wauguzi, ni clinical officers, na lile wanahitaji la muhimu ni kwamba wapate ile tunaita training. Sasa zile guidelines ambazo zimepitishwa na Wizara ya Afya, kwanza inatoa msingi ya kufanya ile tunasema ni training. Waelimishwe, wapewe ujuzi wa kisasa kama ile walisomea miaka 20 na lile chapisho ambayo wanaweza angalia kwa haraka kama kuna jambo ambalo linaleta utata, kwa haraka mhudumu atajua hili ni jambo ambalo siwezi fanya ama nafaa kulifanya hivi, kama siwezi ifanya referral nafanya vipi, ni muuguzi yupi, ni mhudumu wa kiwango gani. Kama alikuwa ni nurse basi ajue hii ni jambo ambalo lazima iendee daktari. Kama ni daktari ajue nini jambo inafaa iendee mwenye ako na taaluma zaidi kumliko. Sasa zile mwongozo zimepitishwa na Wizara ya Afya itasaidia sana kufanya ile tunaita training, itasaidia sana wale wanatoa huduma katika kutoa huduma kufuata njia za kisasa ambazo zimependekezwa na Wizara ya Afya. Na tunatoa hongera sana kwa Wizara ya Afya kutekeleza jukumu lake kulingana na katiba ya nchi ya Kenya.
Hebu tueleze kwa wale labda ambao wanatazama, tunakumbuka kuna mwongozo mwingine ambao ulikuwa umetolewa mwaka 2012 na kisha ukaondolewa mwaka 2013.
Naam. Naam.
Je, tofauti ya mwongozo huo na ule ambao upo sasa ni upi haswa?
Naam.
Tofauti kwa wapi?
Tofauti ya hizi miongozo miwili ni kwamba ile iliondolewa na Wizara ya Afya mwaka 2013 ilikuwa inaguzia ama inahusu utoaji wa mimba kulingana na sheria ya Jamhuri ya Kenya. Hili ambalo limepitishwa ni zile kanuni ambazo zitafaa zifuatwe yule ambaye ametoa mimba ama mimba imetoka yenyewe, kanuni za kutoa matibabu. Haijalishi mimba umeitoa kulingana na sheria, kinyume cha sheria ama imetoka yenyewe, lakini zile kanuni zimepitishwa jana zinatoa mwongozo kwa wahudumu ni hatua gani, ni njia gani watafuata kutoa huduma inayofaa kwa wale ambao wametoa mimba ili tusiwe na maafa. Lakini tusisahau ya kwamba kuna wengi wengi kulingana na ile ripoti ya serikali yenyewe ya kwamba wanawake zaidi ya 7 wanakufa kila siku kutokana na utoaji wa mimba. Wale ambao wamekufa hawawezi pata huduma ambazo tunazungumzia. Hiyo inamaanisha kwamba kuna pengo kuu ambalo bado halijashughulikiwa. Wale ambao wanapata huduma kwa wale ambao hawajahitimu ama zile huduma za kutoa mimba ambazo zinaweka maisha yao ama afya yao hatarini. Kwa kimombo tutaita unsafe abortion. Sasa hiyo ndio swali ambalo bado serikali iko na wajibu kuhakikisha ya kwamba imelishughulikia na imetoa mwongozo ambayo itaongoza wale wanatoa huduma za afya kuhakikisha ya kwamba hakuna mama, hakuna msichana ambaye anapoteza maisha yake sababu ameenda kutoa mimba kwa yule asiye na ujuzi wa kufanya hivyo ama kwa hospitali ambayo haina kibali cha kutoa huduma kama hiyo ama haina uwezo wa kutoa huduma kama hiyo.
Na mtazamaji, tunaangazia sheria ambayo inahusu uavyaji au utoaji mimba humu nchini. Sheria inasemaje? Tulivyoelezwa ni kwamba kuna ule mwongozo au kanuni ambazo zimepitishwa hapo jana na Wizara ya Afya kuhusu matibabu ambayo yanatolewa kwa wale ambao tayari wameavya mimba na wanatafuta huduma katika hospitali za humu nchini. Tulikuwa tukiangazia, lakini sheria hasa inasemaje kuhusu uavyaji mimba humu nchini, na kusihi usiende mbali.